بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Ninaanza kusoma kutoka katika sura inaitwa Surat Muhammad, katika sura inaitwa Surat Muhammad katika juzuu hii ya Al-Ahqaf. Sura imeanza kuelezea habari za walioamini na wale ambao wamekufuru na walioamini, makundi mawili haya. Alafu yatatajwa mambo ya mateka na hukumu zao, kisha kutajwa neema wanazozipata watu katika janna na mengineyo tutakayoyaona katika sura hii, kama habari za wanafiki, namna walivyofedheheshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia sura hii. Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kusema alladhina kafaru, wale ambao wamekufuru, wasaddu an sabilillahi, na wakawazuia wenzao na njia ya Allah. Wasaddu, na wakawazuia wenzao, an sabilillah, kuiacha njia ya Allah. Tunaweza kusema na njia ya Allah, wakawa wamekuwa ni kipingamizi wao, wameweka kizuizi kuwazuia watu wasifuate dini. Adalla a'malahum, Allah ameziporomosha amali zao. Adalla a'malahum, ameziporomosha amali zao, yani Allah ameziporomosha amali zao. Maana yale yote wanayofanya hapa ulimwenguni katika mambo ya kibinadamu na kuwafanyia watu wema, wengine wakawa wameasisi mambo mazuri ya kuwanufaisha watu kiasi ambacho kibinadamu wanastahili kukumbukwa kwa mazuri haya na walistahili kupata ujira mbele ya Allah, lakini kwa sababu wao wamekuwa ni kipingamizi cha kuwapinga na kuwazuia watu na njia ya haki, basi yale mema yao yote waliyofanya hawatapata ujira wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu, ila ni sura ipate kukaa vizuri, kuna watu mambo mawili yamelazimiana na wao, upinzani dhidi ya dini ya Allah tabaraka wa taala, na hili ni jambo baya, lakini wakati huo huo wana mchango wa mambo mazuri, pengine wao ndio walioanzisha, fikra zao zimetumika katika kuleta wema na ihsani kwa watu. Kwa mfano, kuna watu wamegundua madawa
Kwa ajili ya kutibu maradhi fulani, wamefanya ihsani, pengine maradhi yawaangamiza watu, lakini yeye akafanya utafiti mpaka akagundua kwamba maradhi haya dawa yake ni hii, ulimwengu unanufaika nayo. Wamegundua mambo mbalimbali, wamepesisha masala ya maji na mengineyo, lakini yeye ni mmoja katika watu waliochangia kuizuia dini ya Allah. Huu wema aliofanya alistahiki malipo makubwa sana mbele ya Allah, lakini kwa kuwa na yeye ni katika wale walioizuia dini au wamekuwa wamechangia katika kuizuia dini ya Allah, wema wake wote huu utaporomoka. Kwa hiyo watu walimwengu watamtaja kwa uzuri kwamba ana mchango, amefanya wema, lakini mbele za Allah subhanahu wa ta'ala hana kitu. Maana akasema alladhina kafaru, wale ambao wamekufuru, wasaddu an sabilillah, na wakawazuia watu kuiacha njia ya Allah, adalla a'malahum, ameziporomosha Allah amali zao, amali zao zimeporomoka. Walladhina amanu wa amilu salihat, na wale ambao wameamini na wakatenda amali njema, wa amanu bima nuzila ala Muhammad, na wakayaamini yaliyoteremshwa juu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wale ambao wameamini na wakatenda amali njema na wakayaamini yaliyoteremshwa juu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa huwa alhaqqu min rabbihim, na hali ya kuwa ni haki kutoka kwa Mola wao. Kaffara anhum sayiatihim, atawafutia wao makosa yao, wa aslaha balahum, na atazitengeneza hali zao. Wa aslaha balahum, na atazitengeneza hali zao. Kwa hiyo hiyo ni faida wataipata wale ambao wameamini. Maadamu wameamini tena wakatenda amali njema, matendo yao waliyotenda ni mema, haya tayari ni ujumla huu. Halafu wakahusisha na wakayaamini yaliyoteremshwa juu ya Muhammad.
Onyesha inaya iliyokuwepo, kwa sababu dhikru al-khas baada al-am yadullu ala al-inaya wal-ihtimam. Kutajwa khas kitu maalum baada ya kutajwa kitu mambo kwa ujumla, na hicho kitu maalum chaingia kwenye ujumla huo, inaonyesha namna kinafuatiliwa umuhimu kitu hicho. Swala la kumwamini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa angalia tofauti ya makundi haya mawili. Hawa waliokufuru wakawa wanawazuia watu njia ya Allah, Allah amali zao ataziporomosha. Na walioamini na wakatenda amali njema wakayaamini yaliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa na hali ya kuwa wanaamini kwamba hiyo ni haki kutoka kwa Mola wao, hawa Allah tabaraka wa taala atawafutia makosa yao. Kuna kuteleza kibinadamu, na kule kuteleza kwao Allah atafuta yale makosa yao kwa sababu ya imani. Wa aslaha balahum, na atazitengeneza hali zao. Dhalika ndio sababu sasa kwa nini wale wapate hayo na hawa wapate haya. Dhalika, hayo, bi anna, ni kwa sababu kwamba alladhina kafaru, wale ambao wamekufuru, ittaba'u albatila, wamefuata batil, kwa sababu alba'u hapa ni sababia. Dhalika, hayo waliyopata hayo, bi anna alladhina kafaru, ni kwa sababu kwamba wale ambao wamekufuru, ittaba'u albatil, wameifuata batil, wa anna alladhina amanu, na kwamba wale ambao wameamini, ittaba'u alhaqqa min rabbihim, wameifuata haki kutoka kwa Mola wao au itokayo kwa Mola wao. Ittaba'u alhaqqa, wameifuata haki, min rabbihim, itokayo kwa Mola wao. Kadhalika, kama hivyo, yadribu Allahu linnasi amthalahum, anaweka wazi Allah kwa watu mfano yao. Kadhalika yadribu Allahu linnasi amthalahum, kama hivyo anaweka wazi Allah kwa watu mifano yao. Anaweka mifano wazi. Chagua kundi moja katika makundi haya mawili. Chagua kundi la wale ambao wamekufuru na kuizuia njia ya Allah, chagua mwenyewe, ni khiari yako hiyo. Au chagua njia ya wale ambao wameamini na wakatenda amali njema na wakayaamini yaliyoteremshwa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hali ya kuwa ni haki kutoka kwa Mola wao. Fa idha laqitum alladhina kafaru, pindi au mtakapokutana, pindi mkikutana na wale ambao wamekufuru, fa darba riqab, kwa ni masdar inafanya kazi ya fi'il, kwa amri inakuwa yani fadribu darba riqab, fa darba riqab, sipigeni shingo zao watu katika jihad fi sabilillah. Hatta idha athkhantumuhum, mpaka mtakapowanyongesha, ndio wakawa wamekuwa dhaifu sasa. Hatta idha athkhantumuhum, mpaka mtakapowanyongesha, fashuddu alwathaq, wafungeni kamba, tieni kamba nzuri, tieni pingu. Fa imma mannan ba'du, basi ima kuwaneemesha baadaye kwa kuwaacha huru, wa imma fidaa, na ima kuwataka wajikomboe, hatta tadaa alharbu awzaraha, mpaka vitue vita mizigo yake, yani mpaka vita viishe. Hatta tadaa alharbu awzaraha, mpaka vitue vita mizigo, mpaka vitue vita mizigo yake, kwa maana vita viishe. Mambo vita vinasibishwa kwamba vitue mizigo, ni moja katika namna za fununi za kibalagha, kwamba vita viambiwa vita vimetua mizigo, kwa maana vita vimeisha. Hapa anaelezea habari ambazo zilikuwa zikitokea katika wakati wa jihad fi sabilillah. Msionee huruma hao mtakapokutana nao, ninyi mapigo yenu yawe kwenye juu ya shingo, kwa maana waueni. Lakini mkiwa mmewahemeza, sasa wameshatopewa, wamenyongeka, basi fungeni kamba, kishakuwa mateka hao, tieni pingu, salasi al-aghlal, kuwatia minyororo au malindakozi. Zamani tulikuwa kitu malindakozi, inavishwa kwenye shingo zao, fahia ila al-athqal, malindakozi haya yanakwenda mpaka kwenye videvu, kuna kichwa chake kinaingia, mwingine hapo unaongozwa kwenye msururu, kama msururu wa watumwa wa zamani unavyoonyeshwa katika baadhi ya mapicha. Lakini yale yanayovishwa katika shingo zao zinaitwa malindakozi, ndio al-aghlal zile. Na pia al-aghlal ina maana ya pingu. Fashuddu al-wathaq, fungeni kamba. Fa imma mannan ba'd, ay fa imma tamunnunahum manna, basi imma kuwaneemesha baadaye kwa kuwaacha huru, wa imma fidaa, na imma kwa kuwataka wajikomboe, hatta tadaa alharbu awzaraha, mpaka vitue vita mizigo yake, yani vita vimalizike. Dhalika amri hiyo, unaweza kusema hivyo, au dhalika amri ndiyo hiyo.
Amri ndiyo hiyo iliyopewa. Walau yasha'u Allah, kwa maneno haya yanamtegemea dhalik, amri ndiyo hiyo. Yani ushapo ndio mfanye hivyo. Maneno mengine yanaanza jumla nyingine. Walau yasha'u Allah lantasara minhum, la lau anataka Allah angewanusuru wao, yani bila kupigana vita. Angetaka Allah angewanusuru nyinyi, mkaambiwa Waislamu kaeni msikitini tu, alafu huko dini itakuwa inusuriwa tu, makafiri wafa tu wenyewe kwa tauni, kwa ukimwi, kwa nini waisha. Nyinyi kaeni. Angetaka Allah angewanusuru, akawapelekea mafuriko, akawapiga kwa radi. Angetaka walau yasha'u Allah lantasara minhum, lau anataka Allah angewanusuru wao bila kupigana vita. Walakin, lakini amewaamrisha kupigana. Walakin, lakini amewaamrisha kupigana, liyabluwa ba'dakum bi ba'd, ili awajaribu baadhi yenu kwa baadhi nyingine. Anawatia mitihani wanadamu kwa wanadamu, nyinyi mmeamini na wamekufuru, mwingiane. Ilikuwa aweza tu Allah kuinusuru dini yake kwa njia nyingine. Mtu akikufuru atiwe maradhi, akikufuru adhibiwe hivyo, akikufuru atiwe ufakiri, mpaka atie adabu. Ilikuwa Allah tabaraka wa taala anaweza. Sasa dini si kwa sahali, lakini Allah tabaraka wa taala ameweka mafunzo, ameweka maamrisho, ameweka kwamba sasa watu waipiganie dini ile tabu waipate, liyabluwa ba'dakum bi ba'd, ili awajaribu baadhi yenu kwa baadhi nyingine. Tumeeleweka? Walau yasha'u Allahu lantasara minhum, lau angetaka Allah angewanusuru wao bila ya kupigana vita. Walakin, lakini amewaamrisha kupigana, liyabluwa ba'dakum ba'dha, ili liyabluwa ba'dakum bi ba'd, ili awajaribu baadhi yenu kwa baadhi nyingine. Walladhina qutilu fi sabilillahi, na wale ambao wameuawa kwa ajili ya dini ya Allah, falan yudhilla a'malahum, hata ziporomosha Allah amali zao. Amali zao zimehifadhiwa mahali nzuri kabisa, kwa ujira wao watakwenda kuukuta huko. Falan yudhilla Allah, falan yudhilla a'malahum, hata ziporomosha Allah amali zao. Sayahdihim, atawaongoza wao, wayuslihu balahum, na atawatengenezea hali zao. Wayuslihu balahum, na atawatengenezea hali yao. Sayahdihim, atawaongoza wao, wayuslihu balahum, na atawatengenezea hali yao. Wayudkhiluhum aljannata arrafaha lahum, wayudkhiluhum aljannata, na atawaingiza wao katika pepo, arrafaha lahum, aliyowajulisha. Pepo ambayo imetajwa ndani ya Qur'ani na hadithi, ile pepo aliyojulisha kwamba pepo ni ziko nne: jannatani min dhahabi aniyatuhuma wama fihima, wa jannatani min fiddatin aniyatuhuma wama fihima. Pepo mbili ni za dhahabu, dhahabu tupu, vyombo vyake na kile kilichomo ndani yake. Maana na pepo mbili za fedha, za fedha silver, na kile kilichomo ndani yake. Ndio maana anasema min dunihima jannatan. Na kinyume na hizo mbili zilizotangulia kuna nyingine pepo mbili na pepo nyingine. Kwa hiyo pepo ziko nne, watu utapewa pepo zako mbili za dhahabu na hizi za fedha. Kwa hiyo zile pepo alizowatambulisha zile, arafaha lahum, alizowajulisha, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, mtansurullaha yansurkum, mkimnusuru Allah na yeye atawanusuru dhidi ya maadui zenu. Kwa maana mkinusuru dini yake na sheria yake, mkaisimamia dini yake, mkaitetea, mkachunga mipaka yake, mkaifanya dhaub, yani adhabu an dini Allah, mwenye kuitetea ile dini ya Allah tabaraka wa taala, akapigania dini ile, akaifanya nashri, akaitawanya dini, basi ajue kwamba na Allah naye atamnusuru. Intansurullah, mkimnusuru Allah, yansurkum, na yeye atawanusuru dhidi ya dini, dhidi ya maadui yenu. Wayuthabbit aqdamakum, na ataithibitisha miguu yenu katika vita. Wayuthabbit aqdamakum, na ataithibitisha miguu yenu katika vita. Walladhina kafaru, na wale ambao wamekufuru, fata'san lahum, kuhiliki ni kwao, yani kuangamia ni kwao. Fata'san lahum, kuhiliki ni kwao. Wa adalla a'malahum, na ataziporomosha amali zao. Dhalika biannahum karihu ma anzala Allah, hayo ni kwa sababu kwamba wao waliyachukia yale aliyoyateremsha Allah. Dhalika, hayo, biannahum, ni kwa sababu kwamba wao karihu, waliyachukia ma yale ambayo au yale anzala Allah, aliyoyateremsha Allah, fa ahbata a'malahum, akaziporomosha amali zao. Si jambo dogo swala la kuporomosha amali. Utenda wema wewe, ufanye ihsani kwa watu, alafu ukifika mbele Allah hamna kitu. Wewe angalia tu katika ulimwengu, wewe fanya kazi, tumikia huko katika idara mbalimbali, kwa serikalini au katika sekta binafsi, umeajiriwa, umefanya kazi kwa muda mrefu, sasa umestaafu, kwamba bwana, sasa umri wako ushafika mwisho, sasa staafu. Ukifika kule waambiwa hamna kitu bwana, wewe huna hamna kitu, pengine wadaiwa. Utasemaje? Unategemea mafao yako, pengine ujiweke hiki ufanye kile, umalizie umri wako uliobakia, alafu waambiwa hamna kitu, alafu hakuna mahali pa kwenda kulalamika. Utamlalamikia nani? Unaonaje hali kama hii?
Kile kipindi ambacho ndio unahitajia hasa ni hapa ulimwenguni. Na ulimwenguni unaweza ukafanya namna, ikawa umekosa huku ukatafuta namna nyingine ukaishi, walillahi alhamd. Sasa mbele ya Allah tabaraka wa taala waambie sasa kufika pale hakuna kitu. Sasa swala ihbatu al-a'mal, kwa amali zimeporomoshwa, si swala sahali. Ndio maana linakaririwa kaririwa, wadalla a'malahum fa ahbata a'malahum. Afalam yasiru fil ardi, hivi hawajatembea katika ardhi? Fayanzuru, wakaona, kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, vipi ulikuwa mwisho wale ambao walikuwa kabla yao. Hawaja kutembea tembea katika ardhi, wakapita katika miji ya Thamud, katika Madaini Saleh, katika sehemu za Ahqaf, miji ya Ad, wakapita katika sehemu za qaumu Lut na wengineo. Hawajawahi kutembea katika ardhi. Afalam yasiru fil ardh, hivi hawajatembea katika ardhi? Fayanzuru, wakaona, kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, vipi ulikuwa mwisho wale ambao walikuwa kabla yao. Dammara Allahu alaihim, aliwahilikisha wao Allah. Walilkafirina amthaluha, na wanastahiki makafiri mifano yake. Walilkafirin lam yastihqaqi, walilkafirin, na wanastahiki makafiri amthaluha, mifano yake. Kama waliofanya wale na hao wanastahiki kufanya hivi hivi. Allah anawapa muda tu. Dhalika bi anna Allah maula alladhina amanu, hayo ni kwamba ni kwa sababu kwamba Allah ndiye mtetezi wa wale ambao wameamini. Wa anna alkafirina la maula lahum, na kwamba makafiri hawana mtetezi wao. Dhalika bi anna Allah maula alladhina amanu, hayo ni kwa sababu Allah ndiye mtetezi wa wale ambao wameamini. Wa anna alkafirina la maula lahum, na kwamba makafiri hawana mtetezi wao. Inna Allah yudkhilu alladhina amanu wa amilu salihati jannatin, hakika Allah atawaingiza wale ambao wameamini na wakatenda amali njema katika pepo ambazo tajiri zinapita min tahtiha, chini yake al-anharu, mito. Dhalika inna Allah yudkhilu alladhina amanu wa amilu salihati jannatin, hakika atawaingiza wale, hakika Allah atawaingiza wale ambao wameamini na wakatenda amali njema katika pepo ambazo tajri min tahtiha al-anhar, zinapita chini yake mito. Walladhina kafaru, na wale ambao wamekufuru, yatamattauna, wao wanastarehe tu katika dunia, wayakuluna, na wanakula, kama taakulu al-an'amu, kama wanavyokula mifugo, wanyama hoa wale wanyama wa kufugwa, kama vile wanavyokula ng'ombe, mbuzi, kondoo, ngamia, ongeza na punda juu yake, kama vile wanavyokula wale nao yatamattauna wayakulun, wanastarehe tu katika dunia na wanakula, kama taakulu al-an'amu, kama wanavyokula wanyama hoa au kutasema mifugo. Wannaru mathwan lahum, na moto ndiyo makazi yao. Wakaayin min qaryatin, ni miji mingapi, hiya ashaddu quwwatan, ilikuwa na nguvu zaidi, min qaryatika, kuliko mji wako wa Makka. Wakaayin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatik allati akhrajatik, ni miji mingapi ilikuwa na nguvu zaidi kuliko mji wako wa Makka ambao walikutoa. Ahlaknahum, sisi tuliwaangamiza wao. Fala nasira lahum, hawakuwa na mwenye kuwanusuru. Fala nasira lahum, hawakuwa na mwenye kuwanusuru wao. Hawa watu wa Maka wajidai bure, lakini fikiria kuna miji mingapi watu wake walikuwa ni watu wenye nguvu, miji yao mikubwa, watu wenye utawala madhubuti, lakini sisi tuliwaangamiza wao. Wao wana nguvu zaidi kuliko hawa watu wa Maka ambao wamekufukuza hapa. Sisi tumewapa muda tu wao, tukawavumilia. Lakini wakaayin, ni miji mingapi? Ni mingi. Wakaayin min qaryatin, ni miji mingapi? Hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatik, ilikuwa na nguvu zaidi kuliko mji wako wa Makka ambao walikutoa. Ahlaknahum, sisi tuliwaangamiza wao. Fala nasira lahum, na hawakuwa na mwenye kuwanusuru wao. Afaman kana ala bayyinatin min rabbi, hivi yule aliyekuwa juu ya uongofu kutoka kwa Mola wake. Mtume صلى الله عليه wasallam yuko juu ya haki, masahaba zake wako juu ya haki. Hivi hawa waliokuwa juu ya uongofu kutoka kwa Mola wao. Afaman kana ala bayyinatin min rabbih, hivi yule aliyekuwa juu ya uongofu kutoka kwa Mola wake, kaman zuyyina lahu su'u amalihi, ni sawa ni kama yule aliyepambiwa uovu wa matendo yake. Hivyo talingana sawa? Wattaba'u ahwa'ahum, na wakafuata matamanio yao. Takulinganisha, afanajalu almuslimina kalmujrimin, hivi tutawafanya waislamu ni kama waovu? Malakum kaifa tahkumun. Sasa huyu katika baina ana hoja na ushahidi kutoka kwa Mola wake, ni sawa na huyu ambaye amepambiwa uovu wa matendo yake? La, hawezi kulingana sawa, kwa maana kwamba la yastawiyani inda Allah, la yastawiyani mathalan inda Allah. Mathalu aljannati allati wu'ida almuttaqun, wasifu wa pepo ambayo wameahidiwa wenye kumcha Allah. Mathal kwa maana wasifu au sifa.
Sifa yake pepo. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea namna mazingira ya peponi yalivyo, mazingira yake. Mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, wasifu au sifa ya pepo ambayo wameahidiwa wenye kumcha Allah. Fiha, mna ndani yake, fiha, mna ndani yake hiyo pepo, anharun, mito, mimmain, ya maji, ghairi asin, yasiyovunda, ghairu asin, yasiyovunda, hayavundi, hayana harufu, harufu mbaya. Ndani yake kuna mito ya maji ambayo harufu yake haina uvundo, kwa sababu ya matope fulani na kitu hivi, kuna kitu gani kimekufa ndani kwa maji na harufu mbaya. La, maji safi. Fiha anharu mimma ghairi asin, mna ndani yake au mna humo, mna ndani yake mito ya maji isiyovunda. Wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'muhu, na mito ya maziwa yasiyochachuka ladha yake. Wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'muhu, na mito ya maziwa yasiyochachuka ladha yake. Mito yafitilika maziwa, maziwa yenyewe hayachachi, kwamba ukinywa maziwa yashaharibika. La, ni mito ya kudumu na ni maziwa tu. Nasallallahu aljanna, nasallallahu alfirdaus al'a. Wa anharu min khamrin ladhatin lisharibin, na mito ya tembo, yani pombe. Wa anharu min, yani pombe ikitengenezwa kwa kukamuliwa vile itaitwa khamri au itaitwa nabidhi, alafu ikiwekwa kwa kufundikwa ile, hiyo ndio nabidhi. Sasa kuna pombe na kuna tembo kwa Kiswahili iko namna hiyo. Wale kivunda itakuwa ni tembo, ikikamuliwa ni pombe, au inawezekana bila aksi, lakini kuna tofauti ya vitu hivi viwili. Kwa hiyo pombe yake au tembo lake lina ladha, lenye ladha au ni tamu. Wa anharu min khamrin ladhatin lisharibin, na mito ya pombe iliyo tamu kwa wanywaji. Lakini kule katika sura nyingine, la yusaddauna anha wala yunzifun, hawataumwa kichwa humo wala hawatalewa. Hakuna kulewa kwamba zungumza maneno ya kipumbavu, ueleweki eleweki, ajisemea tu, wala hutapata maumivu ya kichwa kwamba kichwa chauma kwa sababu ya kunywa pombe nyingi. Wa anharu min asalin musaffa, na mito ya asali yenye kuchujwa, asali safi. Wa anharu min asalin musaffa, na mito ya asali yenye kuchujwa. Walahum fiha, na watapata wao humo, walahum, na watapata wao, fiha, humo, walahum fiha, na watapata wao humo, min kulli thamarat, kila aina ya matunda, kwa sababu kutufuha dania, matunda yake ni yenye kukurubia, ni mutadallia. Ukitaka kuchuma wakati umelala, uchuma wakati umelala, ukitaka kusimama vile upenda wewe, ni dania. Walahum fiha min kulli thamarat, na watapata wao humo kila aina ya matunda. Wa maghfiratun min rabbihim, na msamaha kutoka kwa Mola wao. Kaman huwa khalidun fi nnari, hivi aliyepata neema hizi ni kama yule mwenye kukaa milele kwenye moto. Kaman huwa khalidun fi nnari, hivi mwenye kupata neema hizi ni kama yule mwenye kukaa milele moto kwenye moto. Wasuqu ma'an hamima, na akanyweshwa maji ya moto. Faqatta'a am'aahum, yakakata tumbo nyangu zao, ile mitumbo ndogo ndogo zile za tumboni, zile tumbo nyangu, tumbo ule kuzunguka sio tumbo mkubwa, aqtab, tumbo nyangu. Faqatta'a am'aahum, yakakata tumbo nyangu zao. Angalia huyo anatafanana katika sampuli mbalimbali za vinywaji. Akitaka atakunywa maji, akitaka atakunywa maziwa, akitaka atakunywa asali, akitaka atakunywa mvinyo, atakunywa pombe, lakini huyo hatanyeshwa isipokuwa ma'an hamima, maji ya moto, na yakianywa qata'a am'aa, takata tumbo nyangu zake. Faqatta'a am'aahum, yakakata tumbo nyangu zao. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam, na'udhu billahi minan nar. Wa minhum man yastami'u ilayk, na kuna miongoni mwao makafiri wanaokusikiliza. Wa minhum, na kuna miongoni mwao makafiri, man yastami'u ilayk, wanaokusikiliza. Hatta idha kharaju min indika, mpaka wakitoka mbele yako. Qalu, wanawauliza, lilladhina utul ilma, wale ambao wamepewa elimu katika masahaba. Qalu, wanawauliza, lilladhina utul ilma, wale ambao wamepewa elimu katika masahaba. Madha qala anifa, nini amesema Muhammad hivi sasa? Eti kasemaje vile? Ulifanya hawajaelewa na hawajasikia. Madha qala anifa, amesema nini Muhammad hivi sasa? Au nini amesema Muhammad hivi sasa? Nataka kujua jifanya. Ulaika, hao, ulaika alladhina tabaa Allahu ala qulubihim, Hao ndio wale ambao amepiga mihuri Allah juu ya nyoyo zao, wattaba'u ahwaahum, na wakafuata matamanio yao. Mtume صلى الله عليه وسلم anasimama, anabainisha, anazungumza kwa ufasaha kabisa, kwa uwazi kabisa, alafu wakitoka pale eti kasemaje vile, kama vile hawajaelewa kabisa, kumbe hawataki tu. Mimi pale sijamuelewa vizuri pale. Kwa qalu lilladhina utul ilma, wanawauliza, faqalu kwa maana ya saba, wanawauliza wale ambao wamepewa elimu katika masahaba, madha qala alif, nini amesema Muhammad hivi sasa? Ulaika, hao alladhina, ndio wale ambao tabaa Allahu, amepiga mihuri Allah ala qulubihim, juu ya nyoyo zao, wattabau ahwaahum, na wakafuata matamanio yao. Walladhina ihtadaw, na wale ambao wameongoka wasimama katika mstari wa sawa sawa, zadahum huda, Allah atawazidishia wao uongofu. Hii ni katika dalili za kuzidi imani, kwamba iman yazidu wa yanqus, na kile kinachokubali kuzidi kinakubali kupungua. Kwa imani inazidi na kupungua. Kwa katika aya zinazoonyesha kwamba imani inazidi, kwa sababu kabla ya kuzidi kama ilikuwa 5 alafu baadaye ikawa 6, ina maana ilikuwa pungufu kama itasikika kwa namba. Lakini kwa hiyo aya hii inathibitisha juu ya kuzidi kwa imani na kupungua kwake, na matendo yana sababu, yana nafasi katika imani, bali matendo ni katika imani. Kwa mtu akiwa katika uongofu na Allah naye anamzidishia ule uongofu. Walladhina ihtadaw zadahum huda, na wale ambao wameongoka Allah atawazidishia wao uongofu. Wa atahum taqwahum, na atawapa wao malipo ya takwa yao. Wa atahum, na atawapa wao taqwahum, malipo ya takwa yao, yani malipo ya kule kumcha kwao Allah tabaraka wa taala. Fahal yanzuruna illa as-sa'ata an ta'tiyahum baghtah, hawana jingine wanalolingojea isipokuwa kiyama kuajilia wao kwa ghafla. Fahal yanzurun, hawana jingine wanalolingojea illa as-sa'ata, isipokuwa kiyama, an ta'tiyahum baghtatan, kuajilia wao kwa ghafla. Na kinachosubiri basi ni kiyama tu, sababu kila wanaloambiwa wao hawaamini. Sasa mpaka waone kiyama wao wenyewe, tena kitakuja kwa ghafla. Faqad jaa ashratuha, kwa hakika zimekishafika alama zake. Faqad jaa ashratuha, na kwa hakika zimeshafika au zimeshakuja alama zake. Kuna alama nyingi katika alama za kiyama zimedhihiri. Miongoni mwa alama za kiyama ni kuletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu anasema bu'ithtu ana wasa'ata kahatayn wa yaqrunu baina isbi'aihi as-sababati wal-wusta, nimeletwa mimi na kiyama kama hivi. Anaishiria kwa vidole vyake viwili, kwa maana kwamba kidole cha katikati ni kirefu, kidole cha shahada ni kifupi. Sasa nafasi iliyobakia ya ulimwengu mpaka kufika kwenye kiyama ni kama hicho kijinafasi kilichobakia kwenye kidole kirefu cha katikati, yani kwa maana kutoka hapo kilipoishia kidole cha shahada kwenda juu ndio kijinafasi kilichobakia. Huko kote tulipotoka ndiko dunia ilipoanza. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu ameletwa na tangu amekufa ni miaka mingi sana, 1300, 1430, sasa na 29, ukitoa ile 10, ukitoa 10 katika miaka ya Hijiria, sasa amefariki mwaka wa 10 kwenda 11, sasa 1439 sasa hivi. Sasa toa ile 10 tangu kufa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sasa hivi ni miaka mingapi hiyo? 1429. Haya, itakuwa imebaki sehemu gani tena? Kwa hiyo wao hakuna wanachokisubiri ila kiyama sasa, na zimeshakuja alama zake na alama nyingine zitakuja, zimeelezwa kwenye Qur'ani baadhi yake na nyingine zimeelezwa katika sunna na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa anna lahum idha ja'atuhum dhikrahum, basi wana nini wao pindi zitakapokuja, utakapokuja, utakapowajia wao utajo wao, watapata kitu gani sasa? Yani kwa maana ya kwamba hawatanufaika chochote, hawatanufaika na chochote. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah, basi jua kwamba mambo yalivyo hapana mwenye kuabudiwa kwa haki illa Allah. Na huu ni ushahidi wa kwamba neno la la ilaha illa Allah miongoni mwa shuruti zake ni ilmu. La ilaha illa Allah, katika shuruti za la ilaha illa Allah utakiwa uijue. Ndio maana akaambiwa Mtume fa'lam. Kwa hii ni katika shuruti za la ilaha illa Allah, ilmu, alilmu qabla alqawli wal amal, elimu ni kabla ya kusema na kutenda. Ndio maana fa'lam, jua annahu, kwamba mambo yalivyo au kwamba hali wa shani, kwa sababu hiyo ilikuwa hapo dhamiri shani. La ilaha illa Allah, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wastaghfir li dhanbik, Na muombe msamaha Allah kwa madhambi yako, wastaghfir li dhanbika, na muombe msamaha kwa dhambi zako, walilmu'minina, na waumini wanaume, walmu'minat, na waombee vile vile waumini wanawake. Taka msamaha wewe na uwatakie msamaha waumini wanaume na wanawake. Wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum, na Allah anajua zaidi mahali penu pa kwenda na kurudi na makazi yenu. Wallahu ya'lam, na Allah anajua mutaqallabakum, mahali penu pa kwenda na kurudi, ndio mutaqallab, mahali pa kwenda na kurudi, yale mahangaiko yenu kwamba unaenda umerudi, ajua sasa unaenda wapi, unarudi wapi, unaenda wapi, unarudi wapi, akujua yani, unajua mihangaiko yako, huyo aenda, huyo amerudi. Lakini pia anajua mathwako na makazi na mahali pa kutua kwenu, kwamba utahangaika alafu ile nenga yako utakwenda kutua wapi, marago yako yako wapi, utakwenda kulala wapi, kwamba utahangaika unafika mahali walala, ujanja wote umekuishia. Kwa hiyo Allah pia anajua, akitaka kukamata pale kukamata pale, kusubiri pale. Sasa umehangaika barabarani, umehangaika maporini, umekwenda kwenye baharini, umerudi huku, umekwenda angani, umekwenda huku, alafu afika mahali wakiwa walala. Sasa Allah anajua kwenda kwenu na kurudi kwenu na mahali pa kutua kwenu, makazi yenu anajua. Kadhalika mahangaiko ya kilimwengu, na mwisho kwamba wewe utakwenda kulala wapi katika kaburi yako, utaangukia wapi. Kwa hiyo Allah akitaka kukamata popote na kukamata, lakini pia anaweza kukusubiri pale unapoanguka pale. Ujibwaga pap, usingizi, wasubiri kudra ya Allah, roho irudi tena. Alafu jeuri nyingi, wewe umelala pale wala hujijui. Inaweza kachukuliwa huko huko. Ambaye amekufa usingizini wale. Nasallallahu husna al-khitam. Wa yaqulu alladhina amanu, tutasoma mpaka ya 20 Malizia ya mwisho. Wa yaqulu alladhina amanu laula nuzilat sura, na wanasema wale ambao wameamini basi siiteremshwe sura. Wa yaqulu alladhina amanu laula nuzilat sura, na wanasema wale ambao wameamini basi siiteremshwe sura. Fa idha unzilat suratun muhkamatun, pindi itakapoteremshwa sura ambayo ni muhkama. Sasa muhkama, sura ambayo haijafutwa hukumu zake, sura ambayo haijafutwa hukumu zake. Kwa hiyo fa idha unzilat suratun muhkamatun, na pindi inapoteremshwa sura ambayo ni muhkama, katika mabano ambayo haijafutwa hukumu zake, hasijafutwa hukumu zake. Wa dhukira fiha alqital, na vikatajwa ndani yake vita. Wa dhukira fiha alqital, na vikatajwa ndani yake vita. Raaita alladhina fi qulubihim marad, utawaona wale ambao mna katika nyoyo zao maradhi ya shaka. Yanzuruna ilaika, wanakutazama wewe. Nadhara almaghshiyi alayhi min almaut, mtazamo wa mwenye kuzimia kwa sababu ya mauti. Kakodoa macho kama mnyonge kabisa. Sasa mtakiwa mwende Hunain, mnyonge. Waumini wanaposema singeteremsha sura bwana, teremsha sura nyingine. Sasa sura ikija tena muhkama, alafu ikitajwa vita ndani yake, mtakiwa mkapigane. Wale madhaifu wale ambao wana shaka katika nyoyo zao, mara wanakuwa wanyonge kabisa. Wewe una nini, waumwa? Kwa sababu imetajwa habari ya kupigana vita. Fa idha dhukira wa dhukira fiha alqital, na vikatajwa ndani yake vita. Raaita alladhina fi qulubihim marad, utawaona wale ambao mna katika nyoyo zao maradhi ya shaka. Yanzuruna ilaika, wanakutazama wewe. Nadhara almaghshiyi alayhi min almaut, mtazamo wa mwenye kuzimia kwa sababu ya mauti. Faaula lahum, basi ole wao. Faaula lahum, basi ole wao. Hii ni moja katika tafsiri, ikawa imeishia hapo. Lakini pia inawezekana ikawa kipengele hiki kinaungana na aya ifuatayo, faaula lahum ta'atun, basi iliyokuwa haki zaidi kwa wao ni utiifu. Yaani tutataka kupita sasa. Faaula lahum, basi ole wao, tutakuwa tumefika mwisho. Lakini ikiwa faaula lahum ta'atun, basi iliyokuwa bora zaidi, iliyokuwa na haki zaidi kwa wao ni utiifu, wa qaulun ma'rufun, na maneno mazuri. Lakini ikiwa tumesimama kule faaula lahum, tukianza ta'atun wa qaulun ma'rufun, kutii na maneno mazuri ni kheri pale itakapopita amri ya kupigana. Kuna vitu tulikuwa vimeondoshwa sasa. Ta'atun wa qaulun ma'rufun, kutii yani utiifu na maneno mazuri ni kheri pale itakapopita amri ya kupigana. Fa idha azama al-amr, tumalizia hapo sasa. Fa idha azama al-amr, na lau na pale itakapopita amri ya kupigana, falau sadaqu, na lau wangelisema kweli, la kana khairan lahum, basi ingelikuwa kheri kwao. Walau sadaqu Allah, na lau wangemsemea kweli Allah, wangekuwa kweli kwa Allah, la kana khairan lahum, ingelikuwa kheri kwa wao. Kwa insha Allah katika darasa itakayokuja tutaanza na aya hii ya 21, ta'atun wa qawlun ma'ruf. Lakini ilikuwa tumejaribu kupita kwa njia mbili, fa aula lahum kusimama au fa aula lahum ta'a.
Inshallah tutakuja kuanzia kwenye aya hiyo ta'atun wa qawlun ma'ruf, kisha tutamalizia mpaka mwisho wa sura. Jana niliuliza, je, utaratibu huu uko sawa kusoma namna hii au kusoma aya moja na kusimama na kutoa maelezo, kusoma aya mbili tatu kuchanguka hivi ni sawa? Ni sawa? Haya. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.